Nyimbo zilizopamba tukio la kusimikwa Mchungaji Charles Lugembe kuwa msaidizi wa askofu wa kanisa la African Inland Church Diocese ya Shinyanga, ibada iliyofanyika katika viwanja vya Kambarage. Akihutubia waumini waliokusanyika katika viwanja vya kanisa la AIC Kambarage, askofu wa Diocese ya Shinyanga Zakayo Bugota ametumia nafasi hiyo kuwaasa viongozi kuzingatia misingi ya kanisa katika kuongoza waumini.
Tunapofika kwenye maamuzi ya kimungu tunamtegemea Mungu zaidi. Na hivyo tunapokuombea leo mtumishi wa Bwana, ili unapofanya maamuzi katika kuongoza watu wa Mungu utafute mapenzi ya Mungu. Kwa Baba tunakufanyia maombi na kanisa vile vile, ili leo hii sisi wote kwa pamoja tuingie katika mafanikio ya kimungu katika huduma hii ambayo tunamkabidhi mtumishi wa Bwana Yesu.
Baadhi ya viongozi wa dayosisi hiyo wanaona ni wakati kwa waumini kuendelea kutoa ushirikiano kuwaombea ili kutekeleza majukumu yao kwa hofu ya Mungu.
Jambo hili limenifanya kutambua umuhimu wa kiongozi kuwepo katika dunia hii, hasa katika changamoto zinazoikabili jamii. Mojawapo ya changamoto ni zile hila za shetani zinazofanya kazi leo kuwapofusha watu na kuwarudisha nyuma. Kuna watu wanaanza maisha vizuri ya kumfuata Bwana, lakini baadaye wanapooza tu.
Viongozi hawa watafanya kazi ya kuendelea kuihamasisha jamii, kuendelea kushiriki sera na maelekezo mbalimbali ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano, kuna masuala kama ya magonjwa ambayo yanaendelea. Viongozi hawa watakuwa ni sehemu ya kuhimiza jamii kujiepusha na magonjwa ambayo yanakuwa na mlipuko. Tumesikia habari ya Ebola inaendelea huko pembezoni mwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo viongozi wata address kwa jamii masuala mbalimbali yanayohusiana na usalama wa wananchi, lakini pia kuhimiza shughuli za maendeleo, kuhimiza ushirikiano na serikali na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo.
Mtazamo wa waumini waliofika katika ibada hii ni kuona wanatenda kama maelekezo ya viongozi wao ili kutimiza malengo.
Ushirikiano ni kila kitu, unaleta umoja, unaleta kuhurumiana, unaleta kupendana na kuchukuliana kupitia kushirikiana.
Bwana, sisi tunapokuwa na umoja tunafanya kazi ya Bwana kwa ufanisi zaidi. Tutahubiri injili kwa ufanisi zaidi, tutatenda matendo mema kwa ufanisi zaidi, tujenga makanisa kila sehemu kwa ufanisi, na tutalitunza kundi la Bwana mpaka atakapokuja kulinyakua kwenda mbinguni.
Kwa mujibu wa katiba ya kanisa la African Inland Church Tanzania, kusimikwa kwa mchungaji kunampa hadhi ya kutekeleza majukumu ya uongozi kama msaidizi wa askofu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Utabarikiwa, utajazwa.